Live.
Nakualika sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live, kipindi pendwa na bora cha wanawake Tanzania ambacho kina takribani miaka 10 toka tumeanza harakati hizi. Jambo kubwa ni kuangazia changamoto mbalimbali za wanawake katika jamii, lakini sambamba na kuhamasisha maendeleo ya wanawake. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, karibu.
WanawakeLive.
Moja kati ya kazi kubwa tunayoifanya hapa Wanawake Live kupitia programu yetu ya wafanyakazi wa majumbani maarufu kama Wadada Center ni kuona sekta ya kazi za nyumbani inaimarika. Wadada wanajitambua, wanafanya kazi zao kwa bidii, lakini vile vile waajiri nao wanaweza kusimamia wajibu wao katika kuhakikisha wanalinda haki za wafanyakazi wa majumbani, kuwalipa stahiki zao na kuweza kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunapoishi katika majumba haya tunaishi kwa amani, mfanyakazi pamoja na mwajiri wake.
WanawakeLive.
Wakati tunaendeleza harakati hizo na juhudi hizo, hivi karibuni tulipokea taarifa ambayo pia ilisambaa kwenye vyombo vya habari ya kwamba yupo mfanyakazi wa nyumbani ambaye inasemekana au inadaiwa aliua mtoto kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hivyo sisi tumechukua jukumu la kuweza kufuatilia kwa lengo la kujifunza.
WanawakeLive.
Kwanza Mama Glory, nikupe pole sana.
Asante Nshako.
Kama nilivyosema, sisi tulisikia kwamba kuna binti wa kazi ameua mtoto. Kwa kweli nilifikiri ni masihara, lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda nikasikia hii habari ni ya kweli. Na leo nimefika hapa na nikafahamishwa kwamba wewe ndio mama wa huyu mtoto. Hebu tuambie ilikuwaje?
Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 25. Ilikuwa mida ya saa 7 au saa 8 hivi. Nilikuwa kazini, nikapigiwa simu na jirani yangu. Akamwambia Magoli, wahi nyumbani, mtoto anaumwa. Ikabidi nichukue pikipiki. Ile nafika tu hapo dukani, nikaambiwa mtoto kashapelekwa hospitali. Ikabidi nigeuze na pikipiki. Kufika pale hospitali nikakuta mtoto kashafariki. Ikabidi mimi nirudishwe nyumbani, mtoto akapelekwa Mwananyamala. Sasa baadaye watu ndio wameshafika, naanza kufuatilia mtoto mbona alikuwa mzima na sisi tumemwona anatoka shule, ilikuwaje? Ndio akaanza kumuuliza msichana wa kazi labda alivyotoka shule ilikuwaje? Yeye akadai kwamba alipotoka shule mtoto alifika tu akalala. Baadaye anamwamsha kuoga, anashangaa mtoto haamki. Sasa kuna mbabu mmoja ambaye ni mpangaji mwenzangu hapa, akasema sio kweli, mbona mtoto mimi alikuja na akaa ananisalimia hapa, akaa ananionyesha na viatu, anambia mama kaninunulia viatu vipya. Huyo mtoto kalala saa ngapi? Sio kweli kwamba alikuwa amelala. Ndio ikabidi waanze kumhoji. Kumuuliza binti wa kazi, ndio baadaye akasema kwamba amemuua na mtu.
WanawakeLive.
Hili ni tukio baya sana kuwahi kutokea, linahuzunisha na linauma sana. Kama mzazi, kama mwanafamilia, ni jambo ambalo usingependa litokee kabisa na hatupendi, na ndio maana tumesema tujifunze kwa pamoja. Basi baada ya kupata uhakika kwamba kweli tukio lilitokea na mtoto aliuliwa na inasemekana dada wa kazi ndo alihusika, basi tukauliza zaidi, kwani kulikuwa na nini nyuma ya pazia? Maisha yao ilikuwaje? Walikuwa wanaishije? Mahusiano yao yalikuwa vipi kati ya mwajiri ambaye ni bosi pamoja na dada wake wa kazi?
WanawakeLive.
Siku za nyuma kidogo tulikuwa hatuna maelewano mazuri kwa sababu ya huyo huyo binti wa kazi. Baada ya binti wa kazi kuja, kamaliza mwezi mmoja, nilikuwa kazini nakumbuka, nikapigiwa simu na mamangu, na mamangu alikuwa ni mgonjwa amelazwa. Kanipigia simu akaambia, wewe mbona nasikia eti Zaya anataka kuondoka? Kanipigia simu kaambia Zaya anataka kuondoka, mbona mimi hajaniambia chochote kama anataka kuondoka? Akanambia ndo alivyonipigia simu, kaambia nisubiri mamake ndo atanipigia kuniambia. Ikabidi nimuulize katumia namba gani kupigia kwa sababu alikuwa hana simu. Akanitajia ile namba. Kuitaja ile namba nikaona ni namba ya jirani yangu. Ikabidi nimpigie mama yake na yule binti. Nikamuuliza, Zai kakupigia simu? Akaambia akanipigia. Akakwambia ana shida gani? Kaambia anataka kuondoka.
Nikamuuliza labda akakwambia shida yoyote ambayo nataka kumchukua arudi nyumbani. Akaambia hapana, eti kasema hajisikii kufanya kazi. Nikamwambia sasa mimi kama hajisikii kufanya kazi na ndo na mwezi mmoja na mimi nimemtumia nauli ya kumleta. Kwa sasa hivi siwezi nikapata nauli ya kumtumia. Kata nikimtumia nauli msichana inabidi nitumie tena mwingine wa kuja kukaa na mwanangu. Kwa hiyo labda kama anataka kuondoka naomba mtumie nauli aje. Basi. Wakawa wanaendelea, kumbe ninavyotoka naenda kazini wanaendelea kuongea na Zai, wanampa simu, wanampa maneno mengi ya kuongea, mimi nikaa sijui. Siku hiyo nashangaa anaanza kumwambia nipe nauli niondoke, sina, nikaa naongea maneno mengi hapa. Mpaka akanianzishia matusi, nikamwambia Zai mimi sijai kupiga. Ila ukiendelea hivi naweza tukapigana. Kwa hiyo ninachokuomba mpigie mama yako akutumie nauli uondoke. Kwa sababu mimi siwezi nikakaa na mtu ambaye hatuelewani ndani. Akanambia basi kama hutaki kunipa nauli niruhusu niende nikafanye kazi sehemu. Nikamwambia haina shida, sio kama nikuruhusu ukafanye kazi, bali najua kuna watu ambao unashirikiana nao ambao wameshakutafutia kazi. Labda kama unasema nikuruhusu, nikupe ruhusa ya kwenda kufanya hiyo kazi. Akatoka akaenda kwa jirani yangu. Sasa hicho kitendo kikaa kimeniuma, nikamwambia basi umeenda kwa jirani, chukua na begi lako kabisa nenda nalo. Kwa sababu mnapokaa hapa mnakuwa mnashinda hapa mnanisema mimi. Na mimi sina muda na mtu, wala sinaga hata vikao na mtu. Muda mwingi nakuwa kazini. Basi yule dada alipotoka kula kaka amekaa hapo nje. Kuna huyu mama ambaye yuko hapo nje jirani yangu. Ndo akawa ametuita, akaambia nyinyi hampaswi kugombana kwa ajili ya majirani. Kwa sababu nyinyi ni watu ambao mmetoka sehemu moja. Sasa mkianza kugombana kwa ajili ya hawa majirani, yani mkishahama hapa, hawa majirani hamtaonana nao tena. Lakini nyinyi hata mkitoka hapa mtakuja kukutana tena nyumbani. Kwani msiyamalize hayo mambo? Yule binti akawa ameniomba msamaha kweli, yakaisha, akampigia na mama yake, akamwambia ukweli wote. Akamwambia hawa majirani ndio walikuwa wananishawishi na mimi nilikuwa nimetafutiwa kazi sehemu kwa mchungaji wao. Alikuwa amenitafutia kazi kwa mchungaji. Kwa hiyo pale alivyoenda kumuuliza kama anaweza kumpatia hiyo kazi, akamwambia kwamba mchungaji amekataa kwamba hataki tena msichana wa kazi kwa kipindi hiki. Ndio akawa amerudi akaniomba msamaha, tukaendelea kuishi.
WanawakeLive.
Kumbe mahusiano yao hayakuwa mazuri, lakini kutokana na mazingira ya kumtoa dada alikomtoa kijijini na gharama alizokuwa ameingia na nini, akaona aendelee kubaki naye. Sasa tukamuuliza, anadhani kuna kitu ambacho alikosea, pengine angekifanya basi huyo mtoto wake angekuwa hai, asingekuwa amepatwa na huo umauti, na pengine udada asingefanya tukio kama hilo. Yeye anadhani kuna mahali ambapo alitakiwa, kuna kitu alitakiwa kufanya. Maana ya kumuuliza hilo swali ni ili mimi na wewe ambaye leo bado hatujapata madhara ya namna hii tuweze kuchukua tahadhari.
WanawakeLive.
Hebu zungumzia hilo kwamba kwa upande wako hukuwa tayari kumwacha aende au ilikuwaje?
Mimi sio kwamba nilimng'ang'ania, ila kwa sababu ndo kwanza alikuwa na mwezi mmoja.
Mm.
Alafu mimi ndo nilimtumia nauli ya kuja.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikamwambia kwa sasa hivi siwezi nikakupa nauli tena ya kurudi nyumbani.
Mm-hmm.
Labda mama ndo akutumia nauli. Kwa sababu mshahara wake nilikuwa nishamtumia mama yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikamwambia mama yake ndo amtumie nauli aweze kuondoka, akakataa.
Mm-hmm.
Mama yake akawa amekataa, akamwambia mimi siwezi nikamtumia nauli yoyote.
Mm-hmm.
Ndo tukawa tumeendelea hivyo, lakini akasema alikuwa anamshawishi ni wale wa dada. Kwa sababu hata mdogo wangu aliponipigia simu akamwambia dada, Zai kanipigia simu kama anataka kuondoka.
Mm-hmm.
Lakini waliokuwa wanapiga kelele pale ni hao majirani zako, kwa sababu mdogo wangu alishawahi kuja hapa na wafahamu.
Mm. Mm.
Ndo akaambia, nikamuuliza alikuwepo nani na nani, akaambia alikuwepo Mama Jo na Juli.
Mm-hmm. Mm.
Na akawa ananiambia we Seba, mtumie nauli mtoto aondoke. Hawezi kuishi na dada yako, mtumie nauli aondoke. Na wauliza sasa tatizo ni nini? Ndio hivyo tushakwambia mtumie mtoto wa watu nauli aondoke.
Nani anasema hivyo?
Au majirani ambao wamekamatwa, ambao walikuwa wanashirikiana nao na wao ndio walikuwa wanampa simu.
Mm. Mm.
Sasa nilivyorudi kutoka kazini, yani kitendo hicho kikawa kimeniuma sana.
Mm.
Ikabidi nimuite huyo jirani yangu mmoja, ikabidi nimuite. Kaambia we Juli, hivi maneno mnayosambaza hayo, mnamwambia mtoto anataka kuondoka, mbona mimi naishi naye humu ndani? Sijai gombana naye, sina tofauti na yeye. Kama kweli alikuwa anataka kuondoka, yeye mwenyewe angeweza kuniambia kwamba dada, mimi nataka niondoke, lakini hajawahi kuniambia.
Mm.
Nashangaa tena wewe ndio unayesambaza kumpa simu. Kwani tatizo nini? Kanijibu, kwa hiyo mtu akiomba simu mimi nimnyime? Nikamwambia sio kumnyima simu. Mimi mwenyewe nina simu. Kama kweli alikuwa anataka kuondoka angeniambia mimi dada, naomba simu niongee na watu wa nyumbani. Lakini mimi nampa simu anaongea nayo na hajawahi kuambia kuhusu swala la kuondoka. Ila mnapoongea nyinyi mimi nikiwa sipo ndo nashangaa mnampa Maneno kama anataka kuondoka, na nyinyi ndio mliompigia mdogo wangu, na nyinyi mlikuwa mnaongea kwamba nimpe nauli. Niambieni tatizo, kwa sababu kama anawaambia nyinyi, inawezekana ashaambia tatizo ambalo linamfanya aondoke ni nini.
Sasa kwa upande wako kuna majuto yoyote, labda unasema pengine kipindi kile dada alivyokuwa anataka kuondoka ningejua ningemwacha aende, yaani kuna nini ambacho baada ya tukio hili limetokea unafikiria kama muda ungerudi nyuma ungefanya ili kuepusha tatizo kama hili, ili sasa mtu mwingine ambaye anakaa na dada wa kazi na yamkini kuna changamoto kama hizi unazoelezea aweze pia kuepusha tatizo kama hili ambalo limekupata wewe?
Ni kweli najuta kwa sababu kipindi cha mwanzo mwanangu alikuwa anaishi na mama nyumbani. Lakini kwa mapenzi yangu, kwa sababu nataka kukaa karibu na mwanangu, nikasema ngoja nimlete nikae naye. Lakini mpaka leo najuta kwa sababu ningemwacha nyumbani pengine hayo yote singetokea. Au kipindi kile binti alivyoniambia anataka kuondoka, ningemwacha tu akaondoka. Hamna kitu ambacho kinaniuma kama kuniondolea mwanangu. Kama kweli walikuwa na visa na mimi, ni bora wangeweza kunifanyia kitu chochote mimi kibaya, lakini sio mtoto wangu. Na naona kweli waliamua kunikomoa kwa sababu mwanangu ndo alikuwa furaha yangu. Ni kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya, nilikuwa nakifanya kwa ajili ya mwanangu. Ila kwa sababu wameamua kunikomoa, kuniondolea furaha yangu, wakaamua muondoe mwanangu. Inaniuma sana.
Una ushauri gani kwa wadada wa kazi, majirani wanaoishi katika nyumba za pamoja kutokana na hili ambalo sasa wewe limekupata?
Mimi ninachotaka kuwashauri tu majirani, waache tabia ya kuwa, yani bosi anapotoka unajifanya, yani unajisogeza karibu na msichana wa kazi au kuwarubuni wasichana. Kama kweli naona unataka msichana, ni bora ukamwomba mtu akakutafutia, lakini sio kuwachonganisha bosi na msichana wa kazi, inakuwa haipendezi. Na pia nawashauri wasichana wa kazi waache sana kusikiliza majirani. Kama kuna kitu kinakwaza, ni bora ukamwambia bosi wako akajua anakusaidia vipi, lakini sio kusikiliza maneno ya watu. Au kama una visa labda na bosi wako, ni bora hata ukaenda hata polisi au kaomba hata ushauri kwa mtu, lakini sio kuchukua visa vyako na bosi ukamwekea mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa hana hatia. Tusiwanyanyase watoto.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive na leo tunafuatilia ule mkasa ambao ulitokea huko Kimara, Dar es Salaam, Tanzania, wa mfanyakazi wa ndani inasemekana aliua mtoto wa bosi wake mwenye umri wa miaka 5, na tumesikia bosi wake akithibitisha kweli mtoto wake ameuliwa, na inasemekana ni mfanyakazi ambaye ameshirikiana na majirani, na hiyo ni kutokana na hizo chuki za hapa na pale na ile hali ya kung'ang'ania mfanyakazi ambaye anakuambia hataki tena kufanya kazi na vitu kama hivyo. Tumesema tunafanya programu hii ili kuweza kujifunza. Sasa tunapokuwa tunaishi katika familia hizi, kuna wale ambao wanakuwa na majirani wa karibu ambao wanakuwa wanashuhudia aina ya maisha na mahusiano ya watu katika familia zao. Kwa hiyo tulizungumza pia na jirani wa huyu mama ambaye na yeye aliwahi kushuhudia mtafaruku ambao ulikuwepo kati ya dada wa kazi na bosi wake na majirani zao wengine ambao ndio inasemekana kwamba walishirikiana na huyo mfanyakazi katika kuhakikisha wanamwangamiza yule mtoto.
WanawakeLive.
Mimi naitwa Mama Dani, ninaishi hapa, ni jirani wa Mama Glory.
Ndiyo.
Ndio.
Hebu kwa ufupi tuambie hali ilikuwaje?
Hawa wanangu, naweza nikaita wanangu kwa sababu ni watoto wote. Walikuwa na tofauti. Na tofauti haswa naona ilisababishwa na msichana wa kazi ambaye aliyefanya ili tukio. Kuna wakati alitaka kuacha kazi. Na siku hiyo nimeamka asubuhi nikakuta anagonga mlango wa mama wa Julie. Alivyogonga ule mlango akaingia ndani. Alichojibiwa kule sielewi. Lakini baadaye naona akatoka akaja kuniomba mimi kazi. Mama, naomba unipe kazi hapa kwako. Nikamwambia nikupe kazi? Nikamwambia hapana. Hamna kitu kama hicho. Sasa akasema mimi ninataka kuondoka hapa kwa huyu hapa anapofanyia kazi. Nikamwambia unaondoka kwa sababu gani? Hapana.
Akawa ametoka hapa nje, kuna ngazi ziko hapa, amesimama hapo analia. Niliumia kwa kweli, kwa sababu ni mtoto mdogo na hana cha kufanya. Nilienda nikamshika mkono, nikamuingiza kwa tajiri yake. Sasa ni kitu ambacho haiwezekani msichana wa kazi atoke chumba hiki aende chumba kingine. Lakini nikawa nimefikiri yameisha. Nikafikiri kwamba wamepatana yameisha. Lakini bado kukawa kuna mahusiano kati ya Juli na huyu binti. Hata siku moja ambaye ni jirani, hata siku moja nilimwambia huyu Juli kabisa, nikamwambia wewe kwa nini unampa huyu binti simu wakati nyumba anayoishi ina simu?
Ambaye ni jirani.
Na kweli huyu dada yake akitoka kazini alikuwa anampa simu, naona anaongea ile jioni, najua anaongea na ndugu zake na mama yake, ni kitu cha kawaida. Lakini hizi simu nyingine zinazokuja kuongelewa tena wakati nani bosi wake hayupo, ni simu gani? Nimwambia acha. Acha kabisa, unafanya vibaya.
WanawakeLive.
Kwa hiyo pia tulizungumza na mwanaharakati Anna Mati ambaye yeye amekuwa ni mwanaharakati wa haki za watoto na ana shauku kubwa sana ya kuona watoto wanalindwa na haki za watoto zinalindwa. Na yeye ndio mtu ambaye alitupa taarifa sisi WanawakeLive kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na tukio hili. Hapa anatoa ushauri kwa wadada wa kazi, kwa waajiri, kwa majirani, kwa jamii zetu.
WanawakeLive.
Ushauri wangu mimi kwa kina mama, hizi chuki binafsi zisiingiliane na familia za watu. Chuki binafsi hizi zimekuwa sababu ya kumaliza familia, yani unamkomoa mtu kwa kupitia mauaji. Ni kitu kibaya sana, hasa kwa mwanamke. Asilimia kubwa sisi wanawake, Joyce, nataka kukiri kwamba wanawake sisi tuna roho mbaya kabisa, tuna roho mbaya. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo kinakupelekea chuki hadi kuwaza mauaji. Kwa hiyo hili jambo liko polisi na linaendelea, na nadhani watu watafikishwa mahakamani kutokana na hili jambo, kwa sababu msichana mwenyewe amekiri kuwa alitumwa kuua kutokana na vitu kufuatilia fuatilia. Na kitu kingine unakuta msichana wa kazi, unakuta jirani anajifanya kumjua sana msichana wa kazi, kujua sana maisha ya watu, matokeo yake hatima yake ni mauti, kama vitu kama hivi. Sasa hivi sasa unakuta wako jela kule wanawaza watatokaje, inakuwaje, lakini hiyo yote imesababishwa na kufuatilia familia za watu. Yes. Kwa hiyo tuache kufuatilia familia za watu. Hata kama uko urafiki, unakuta mama mtu mzima una urafiki na house girl wa mtu, kutaka kujua ya ndani. Yaani ukikuta msichana wa kazi anakuzoea, mpe ushauri mzuri. Tuseme huyu binti aliyefanya mauaji angeangukia mikononi mwa mtu mzima mwenye ushauri mzuri, haya yote asingetokea, angekuwa mpatanishi.
WanawakeLive.
Mimi nitoe angalizo zaidi kwa hawa ambao pia wanafanya matukio mabaya namna hii. Serikali yetu haiwezi kuwaacha salama, kwa sababu hivi ninavyozungumza tayari wako kwenye mikono ya sheria. Kuanzia huyo mfanyakazi ambaye alifanya hilo tukio akishirikiana na hao majirani za huyo mama. Kwa hiyo huwezi kubaki salama, huwezi ukamkomoa mtu kwa kutoa roho ya mtu, ukaua mtoto eti kwa sababu unataka kumkomoa mama yake, hata kama mna ugomvi mkubwa kiasi gani. Chukua hatua za kisheria, nenda polisi, nenda kwenye mabaraza ya kata, nenda kwa wajumbe wa serikali za mitaa. Serikali yetu sasa hivi imenyooka. Kama kuna tatizo lolote, nenda kwenye sheria, lakini sio kuchukua jukumu au kujichukulia sheria mkononi ukasema ngoja nimuue mtoto nitakuwa nimemkomesha. Utakuwa umejikomesha wewe, kwa sababu kama nasisitiza, hawa wako kwenye mikono ya sheria. Sasa sijui kama ulitoka nyumbani kwenu wewe dada wa kazi, unaenda kufanya kazi au unaenda kuishia jela, au majirani ambao mnamchochea dada wa kazi afanye vituko, afanye vitu vya ajabu. Sijui kama unatambua kwamba ukweli utajulikana na wewe pia utaingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo ni pande zote. Wadada wajiangalie, unaenda kutafuta maisha, uende kutafuta mikasa na matukio ambayo yatakupoteza kwenye ramani ya maisha. Au majirani, unaacha kutafuta maisha, unatafuta kutafuta maendeleo, unakuja kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku na wewe vitakufanya hata wale watoto wako, mume wako, kuanza kuhangaika sasa, wakitafuta namna ya kukuokoa huko, lakini itakuwa ni ngumu na itakuwa ni umeshachelewa, kwa sababu tayari umeshafanya matukio ambayo kwa vyovyote vile sheria itakutia hatiani.
WanawakeLive.
Bado tunaendelea na programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi. Hii ni programu maalum kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kujikwamua kiuchumi. Masuala yote yanayohusu ujasiriamali, ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali vya kibiashara, namna ya kusimamia biashara, kuianzisha, kuisimamisha na kuikuza biashara yako. Yote haya yanafanyika ndani ya Mwanamke Piga Kazi. Tunakuwa na makongamano, lakini vile vile tunakuwa na programu ndogo ndogo kwa ajili ya mafunzo ya ujuzi. Yote kwa yote ni kwamba ukija ndani ya programu hii ni lazima kieleweke, lazima ujue namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi. Tunakaribisha walimu ambao wana ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali, lakini wenye ujuzi, wenye viwango, sio ujuzi tu ili mradi, hapana. Tunawakaribisha sana. Lakini na wale wengine wote ambao wanahitaji ujuzi mbalimbali pia tunawakaribisha kwa ajili ya kupata ujuzi. Mwisho wa siku tuweze kujenga maisha yetu wanawake, familia zetu, lakini na taifa letu kwa ujumla.
WanawakeLive.
Tunazidi kuwakumbusha wadada wanaofanya kazi za majumbani kujitambua, kufanya kazi zao kwa bidii, kujituma, kuheshimu miji ya watu na kufanya kile ambacho wanaagizwa kukifanya. Wafanyakazi wengi wa majumbani wapo ambao wanakuwa wajitambui, wanapoelekezwa kufanya hivi wanafanya kinyume. Lakini wale ambao wanapita basi katika kituo chetu cha Wadada Center, tumekuwa tukiwapa semina, maelekezo namna ya kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuthaminiwa katika familia husika ambayo unafanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kufanya hivyo, na wale ambao wangependa kupata mafunzo zaidi pia tunawakaribisha. Lakini kwa wale pia ambao wanahitaji ajira, kwa sababu pia kuna changamoto kubwa ya kazi na pengine huna mtaji, huna biashara, hii ni sehemu pia ya kuanzia. Na mimi huwa nasema siku zote ndio mahali nilipoanzia kufanya kazi, na leo nimefika mahali nilipo. Kazi za nyumbani zina uwezo wa kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Usione aibu, simuonee aibu mtu ambaye hakusaidii. Kazi ambayo inaweza kukusaidia unaionea aibu? Hapana. Sisi tunakuhamasisha, karibu kwenye programu hii, alimradi wewe ni dada ambaye unajitambua na unajiheshimu na uko tayari kwenda kuheshimu miji ya watu, kufanya kazi kwa kujituma, kwa bidii. Sisi tunakukaribisha kabisa. Karibuni sana ili tuweze kulijenga taifa letu, tusukume gurudumu la maendeleo mbele. Lakini kwa wale pia ambao wanahitaji wafanyakazi wanaojitambua, wafanyakazi wa kazi za nyumbani, pia tunawakaribisha. Na pale ambapo unapata mfanyakazi alafu akawa tofauti na matarajio yako, pia usisite kutufahamisha ili tuweze kufanya utaratibu wa kukupatia mfanyakazi ambaye anajitambua. Lengo letu ni wewe unayehitaji mfanyakazi wa nyumbani uweze kupata mfanyakazi bora. Lakini pia wewe mfanyakazi unayepita hapa, tunapokupa semina tunataka ukawe msaada kwenye familia za watu na sio ukawe kero, ukawe mzigo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye programu yetu ya Wadada Center.
WanawakeLive.
Ninawashukuru kwa kuangalia kipindi. Ninashukuru sana Lizzy Collection kwa kunipa muonekano wa mavazi. Asante sana kwa Lydia Hair, Lydia Saleko kwa kunipa muonekano wa nywele. Tutaonana wiki ijayo kwenye programu zetu za WanawakeLive ambazo zinaendelea. Tukumbuke kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais Magufuli anavyosema, hapa kazi tu, tuchape kazi tuijenge Tanzania. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman.
WanawakeLive.